Kim touches.
Penzi shaka ngai ngai, kiukweli umeniweza, kuwa nawe sikinai, sijaribu nitereza, ushaniumiza mwenzako.
Sio msewe. Leo tuko na manager God Bless, tuko na timu yake hapa ndani, so more details tutazifahamu baadaye, au sio? Lakini shout out kwa watu ambao wana comments kwenye Instagram pia na on 0793 882266, say as a text life we see you and shout out to you.
Ni sita.
Juma Abdul. Ah, jamaa mkubali.
Yaani sio kwamba simkubali, labda kwamba simkubali kama kumkubali.
Mimi nataka yule ambao mkubali, alafu nataka nyimbo yake ndio unaielewa yani.
Ah, okay. Harmorapa ile bado nimeelewa nyimbo sana, lakini Harmorapa simkubali. Nini bro?
Au sio? Alright. Sasa oh, mwanangu anaitwa Anthony Kirigani tukiwa pande za Arachuga anasema kiukweli mi Diamond simkubali kivile, yani ila ngoma ya Haleluya nilimpata Diamond vizuri. Gwala kwenu pia na wanangu wote ambao wanapatikana mitaa ya Butiama, Musoma. Jamaa anaitwa Anthony one more time kutoka Anthony Kirigini kutoka pande za Arachuga. Hala Mzida. Oi, oi, inakuwaje poa sana mwanangu. Oi, mwanzo mpaka mwisho se ni fresh sana tu Zaka kutokea mitaa ya Kawe sasa hivi. Nasikiliza show now. Ah, bora kuacha kuliko kusalitiwa. Nisome kama Omari Zungu toka pande za magereza Bagamoyo. What's your comment man? Kuacha na kusalitiwa kutoka kwenye klabu mtaani leo. Mwanetu Vampire au sio? Amekaa na wana pale sound kusana kuacha na kusalitiwa.
Sasa mtandao ulikuwa mrefu babu humu ndani.
Kesi ilikuwa ni ndefu sana ile.
Meneja alikuwa anaongea sana meneja.
Meneja alikuwa anaongea sana. Meneja alisema kipi sawa kwako? Wakilishe wasanii wako wote.
Kati ya kusalitiwa na kuachwa, I say bora niache kuliko kusalitiwa, hatari.
Au sio?
Kwa nini?
Yeah. Kwa sababu gani? Ukisalitiwa unakuja kugundua kwamba alionishinda huyo da kanipita na nini na huyo jamaa kubla na wewe ni vipi? Unajua?
Yaani kwamba kusalitiwa hakuwezi kujua bila kuwa na mtu nje.
Yes. Yes, kuna mtu behind it.
Lakini kuachwa kunaweza kikatokea hata kama mtu hayupo.
No reason. Inaweza katokea tu.
Akaamua tu.
Akaamua tu from nowhere.
Lakini kusalitiwa lazima kuwe na kuwe na mtu.
Kusalitiwa bro hatari sana. Lazima kuna sababu.
Na hii kweli inaweza kuwa ni kubwa sana. Bablai amesemaje wewe Sikasi? Producer wa Kiss Club unawakilisha nini?
Mimi mwanangu
Umeona kwa eh?
kote kugumu. Na ukiacha kwamba una udhaifu sehemu fulani.
Mi naungana upande wa meneja yangu, namsupport meneja kama alivyosema meneja, ni bora, yani ni bora kuachwa kuliko kusalitiwa.
Kuachwa.
Mimi ndo mimi.
Blow your mind now, oh say live live now now. Wanatu hizo tuzungumzie sana kazi ambayo tuko nayo, au sio?
Yeah.
Kitu gani ambacho hatujui kwenye wimbo?
Kwanza kabisa huu wimbo ni wa tofauti ambao ndani yake kuna vitu vya tofauti ambao vimekutanisha watu wengi, vimefanyika watu wengi, ndio wamefanyika kupatikana kitu kama hichi. Yaani kiujumla ni mkusanyiko wa family ya kutokea pale Pangwas. Kwa hiyo ni vile vile ni kitu kipya kwa hata kwangu mimi pia, kwa sababu ukisikiliza kazi ina vitu fulani ambavyo vinashawishi.
Oh yeah.
Vinashawishi ambavyo vinamwingia mtu kwa urahisi sana.
Inaitwa
Ngoma inaitwa Betro
Best Road.
Before bro. Leo Jumatatu bwana.
Before.
Yeah.
Studio inaitwa Pangwas.
Pangwas.
Pangwas. Hii Pangwas ni nini?
Pangwas, yeah. Pangwas.
Tafsiri yake?
Ya tafsiri ya Pangwas kwanza ni neno fulani hivi ambalo tulikaa muda mrefu tulitathmini kwa kina sana kwamba hii studio vipi, tutengeneze jina gani? Unaona, tafsiri halali kabisa au halisi ya Pangwas ni mipango iliyopangwa.
Wapangwa.
Pangwas Records. Yeah, mipango iliyopangwa.
Yeah.
Yeah.
Meneja.
Ah, bora bwana meneja amezungumza.
Oh yeah, Pangwas. Ah, jamaa wana swaga sana mwanangu.
Mipango.
Alright, ladies and gentlemen. Hawa jamaa wanatokea Pangwas Records, au sio? Kazi yao leo inaitwa Betty Low, msanii anaitwa Kizo, au sio?
Kiza.
Kiza. Na iko kwenye mikono ya DJ Crush Sector TZ 9 FM now 0 second. Baada ya hapo tunakaa still reggae time live mpaka saa 7 kamili za mchana straight here.
Mambo imepangwa.
Kiukweli umeniweza, muda sikinai, sijaribu niteleza, ushaniweza mwenzako, sijui umenifunga kwa kamba gani, mapenzi utamuongeza, zako nijihisi niko paradise. Maneno maneno sifanye mpaka tukagombana, tudumishe penzi letu la kufa kuzikana, mwenzako ndani ya shingo, ya shingo, anadele utingo. Siri ya mapenzi yangu ni wewe,